Lakini pia tukasema sehemu inayobaki ni lazima tuje tuhitimishe pamoja na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa. Na pia mbele yako tunao viongozi wa wanachuo. Hapa ni sehemu ya vitu ambavyo wamevishika, lakini vingine viko hapo. Kwa hiyo kwa niaba ninaomba labda tutoe tu kitu kimoja kwa mkuu kwa idhini ya kusema kwamba labda anapokea. Nadhani sehemu ya kwanza kwa ajili ya wafanyakazi tumehitimisha. Ninaomba nikaribishe upande wa wanafunzi. Nadhani wapo watu wawili. Kwa hiyo ninaomba basi aseme lolote kwa ajili ya kukabidhi vitu.
Kama ambavyo mama yangu amekwisha kusema, basi kwa niaba ya serikali ya wanafunzi na sisi tumeamua kutoa vitu kwa wanafunzi wale wote wenye uhitaji. Naomba mkuu uvipokee. Asante.
Tumepata nafasi ya kufanya UoISO Charity Night, ambayo kwenye hiyo Charity Night tulikusanya vitu mbalimbali ikiwemo vifaa vya kujifunzia na vitu vingine kwa ajili ya watu wenye uhitaji, lakini pia kulikuwa na harambee ya kuwachangia watu hao, ambapo jumla kuu ya michango ilikuwa 1,200,000, ambayo inajumuisha fedha kesh ambayo tulipokea pamoja na ahadi, ambao fedha kesh ambayo tulipokea na tukaideposit kwenye akaunti ya foundation ilikuwa ni 942,500. Lakini pia kuna ahadi ambazo zilitolewa ambazo ni kiasi cha 300,000 ambazo bado tunazikusanya kwa watu waliochangia. Tunawashukuru sana wote waliochangia, lakini pia tunaomba wanafunzi wenzetu wazipokee.
Na waalikwa wote, nipende kutoa shukrani kwa kina mama wa Chuo Kikuu cha Iringa. Hakika wametugusa pakubwa. Makamu mkuu wa chuo, vijana wetu wana uhitaji wa aina mbalimbali. Kweli kuna uhitaji wa tuition fee, lakini hata matumizi yao ya kawaida madogo madogo ambayo huwezi ukadhania mwanachuo anaweza akakosa, lakini kwa kweli wanakosa. Ukiangalia napatwa kusimuka, taulo za kike mtoto wa chuo kikuu hana, na huwezi ukaamini hawana. Kwa hiyo niombe tusiishie hapo. Viatu vijana wetu hawana, sweta wakati wa baridi hawana. Kijana anashuka lakini ana godoro, shuka la kutandika pale ni issue. Kwa hiyo nipende kusema huu moyo wa kujitolea, tujitolee, tusisubiri kupewa kutoka nje. Sisi wenyewe na tunaweza. Tunaweza. Hiki tulichokifanya ni kikubwa sana. Mungu atubariki mno, na naamini Mungu atagusa pale ulipotoa, ataongezea. Tutaka tuwalete hapa, lakini wakati mwingine unasema unapomleta ni kama vile unamwanika, sababu hata vile vilivyotolewa pale wanakuja jioni, usiku, ambia madam nakuja mimi wakati wangu kwa hakuna watu, achambue vitu vyake anavyoona vinamfaa abebe. Kuna wanafunzi mlo mmoja tu unawashinda. Nimshukuru makamu wa rais, Amejitolea, hajasema hapa, amejitolea kuwalisha wanafunzi watano. Kwa kweli tumpongeze. Wapo vijana ambao hawana chakula, wanaosha vyombo apate ukoko wa chini na ukoko wa juu. Huwezi ukaamini. Hana mahali pa kulala, analala kanisani, analala darasani, wapo. Kuna mwingine amekuja sema, madam, nimeshindwa hata kufunga. Nilifunga lakini kaona najiumiza. Sasa napoenda kufuturu, nafuturu wapi? Huo uji napata wapi? Niwashukuru, hiyo sukari itawasaidia. Na naomba niwaaminishe kwamba vitu vyenu viko mahali salama na vitawafikia wahitaji. Hakuna hata kimoja kitaachwa. Kwa hiyo msio na wasiwasi. Mkuu, nakushukuru sana. Shukuru kwa niaba ya wafanyakazi wote kwa jinsi ambavyo mmejitolea. Na sio kina, nasikia na kina baba na wenyewe wametuunga mkono. Kwa hiyo niwashukuru sana. Karibu mkuu kwa neno.
Nakumbuka alikuja ofisini kwangu shauri wanafunzi leo, kanikuta niko tu, lakini tendo hili ni tendo la baraka, sababu linaleta matumaini makubwa. Neno la Mungu linasema asiyewajali wa nyumbani kwake. Huwezi kuanza unakuwa unamsaidia mtoto wa jirani wakati wa kwako hana. Kwa hiyo tusisahau hili. Neno la Mungu pia linasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Wenzetu Ulaya hilo walitambua siku nyingi sana, kaanze mapema. Kwa hiyo sisi tukawa tunapokea tu, baraka zinaenda kwa wengine. Lakini kweli sio kwamba na sisi hatuna, ni hiyo culture tu kwamba haipo. Nashukuru sana kikundi cha kina mama kwa hatua hii iliyochochea pia mkapata support na watu wengine, na hasa serikali ya wanafunzi. Niseme kweli, naona tofauti kubwa sana na serikali ya wanafunzi ya mwaka huu na zilizopita. Wakati Yesu anasulubiwa pale msalabani, walibaki wakina mama tu, wanaume wote walikimbia. Kwa hiyo nimegundua kweli uchungu wa kweli ni wakina mama, na they are ready for anything. Sababu pale kulikuwa na serikali, ilikuwa ni vita, lakini wakaona tuko tayari kufa. Na kwenye society kina mama wana play very big role. Kweli mimi nawashukuru sana kwa hili mlilofanya, na narudia tena, Mungu awabariki sana. Through this charity organization, I can see our university being blessed. I can see a very bright future. Bado vita ni kubwa, lakini imradi tu tulishajua tunaenda pale, na wako wachache wako determined, tutafika kwa sababu Mungu atatuwezesha tufike huko. Wale wachache waliobahatika kwenda kule Wamingeti na sehemu zingine za hifadhi, you can see the expression ya wale wanaosaidiwa kwenye nyuso zao na jinsi wanavyolia. Nasema zile zote ni baraka. Tusichoke kuendelea kutoa so long as Mungu ametupa, kwa sababu ndivyo tutakavyopata zaidi na zaidi. Saa ingine nikitafakari mpaka machozi yanataka kunitoka, kwa sababu leo hii wanafunzi wafanyakazi wa Chuo Kikuu cha Iringa wamelipwa mishahara. Nilipofika hapa walikuwa hawajalipwa mishahara miezi 7 8. What have we done? Mpaka Mungu aanze kutubariki. It's through actions kama hizi ndio baraka zinatujia. Lakini niseme tuwe pia na ujasiri pale ambapo tunaona mambo hayaendi vizuri, tusinyamaze.
Jana nilipokea group ya wanafunzi kutoka Beda na kufuata procedure, of course, wameruka moja kwa moja, lakini tumewaruhusu waje ofisini kwangu. Lakini yale walioeleza, hata mimi nilipata msisimko wa kutaka kulia, kwa sababu this should not be allowed to happen at the university. Lakini wengine wananyamaza tu. Kuna deski kwa dawati la jinsia hapa, watu hawaendi. Sisi tufanyeje mpaka watu wapate courage ya kwenda? Kwa sababu hawa jana mimi walinifurahisha kwamba sisi tumeshakuwa victim wa hii hali, lakini hatutaki wadogo zetu wawe victim wa hali kama hii, ili chuo chetu kisonge mbele na sisi tuende tukawe ambassadors wazuri wa chuo chetu. That was very touching. Kwa kurudi kwa they had a genuine case. Lakini usiposema, pengine unaona umekwepa kwepa kwa bahati, lakini uendelee kukiharibu chuo chako. Umeona nilisema hili hapa kwamba kule kusimamia ukweli ni wajibu wetu kila mtu. Sio rahisi sana, lakini ina baraka, kwa sababu ndivyo Mungu anataka tusimamie ukweli, tusimamie haki. Kuna Moral Philosophical Society moja ya Japan imesema kama una kitu chochote nyumbani kwako ambacho ukitumii for several months, for a year, uhesabu kwamba umekiiba, sio cha kwako, you don't deserve it. Kuna mtu anakihitaji, kitoe ili naye akitumie. Kuna kanga sijui ngapi kwenye wardrobe, unaona kila ikitoka toleo wewe una hizi zingine zipo tu, viatu vipo tu. Ambao umebarikiwa unaweza kuvaa kila fashion unaweza kuvaa, basi hizi ambazo zimepita, kuna watu wenzako ambao watahitaji na inaweza ikasaidia. Mimi narudi tena kuwapongeza sana kina mama kwa hilo mlilofanya. Mungu awabariki, msipungukiwe na kitu chochote. Serikali ya wanafunzi, ni kuwapongeza sana kwa mengi ambayo mmefanya mwaka huu. Wengine mimi nilikuwa sijui, sasa mbona jamani mmenyamaza kimya? How do I know? Nimepita nikaona taa zimewekwa hapo sote. Nani ameweka hizi taa hapo? Nikamwambia serikali ya wanafunzi. Why am I not informed? Tu baadaye kaja ofisini akasema kwanza tumetaka tufike mbali kidogo zaidi hapo, tumeishiwa upo hapa katikati. Nendeni sasa hivi mkaandike hiyo iliyobakia. And I'm sure the money has been released na ile objective yenu mnataka kufanya itafanikiwa. This is extremely encouraging for me and I'm sure for the rest of the university management. Na to maintain hii spirit mlioianzisha kwa upande wa kina mama, lakini pia kwa upande wa serikali ya wanafunzi. Asanteni sana na Mungu awabariki. I say again, you have blessed my day. Leo naenda nyumbani nikiwa na kumbukumbu nzuri, sio ile tuliyokutana nayo jana. Asanteni sana.